Eyo, mambo vipi mtazamaji wa Redasa TV? Yani 2020 tena, mwaka mwingine tumekutana tena kwenye event mix ya Redasa TV. Na leo tupo katika moja ya event ya KAN Festival. Langu jina ni Deborah Gamba. Sipo peke yangu, nipo na mwenzangu hapa.
Mashina Kelvin, na kama kawaida, kama unavyotuona tayari tuko katika viwanja vya Danish, ambapo kama unavyoona nyuma yetu ni ukumbi ambao utatumika kufanyia KAN Festival, ikiwa inamaanisha Knowledge, Arts and Networking. Kwa hiyo tutakuwepo hapa kwa takriban siku 4 kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 25 katika viwanja hivi tukionyesha sanaa tofauti tofauti. Kwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Yes, kama unavyoona hapa hivi niko na Ras Magere, tayari tumeshafanya ule ufunguzi wa jukwaa kama unavyoliona jukwaa hapa. Tuko naye Ras na anaanza kuperform kesho. Inakuwaje brother?
Safi sana, ni aje kaka?
Fresh.
Ah,
Tunaona tayari jukwaa limeandaliwa na natarajia kwamba kesho mnaanza kazi yenu.
ndio.
Unalichukuliaje jukwaa hili nzima KAN Festival?
Tunashukuru sana sisi Warriors from the East uwepo wetu ndani ya KAN Festival, maana sisi ni bendi ambayo tuna represent Arusha na ndio mara ya kwanza sisi kuwepo kwenye KAN Festival. Naona maandalizi yenyewe ni mazuri, jukwaa nini, hata sisi wenyewe tumekuwa impressed na sisi wenyewe tumejiandaa vizuri. Show ambayo tunakuja kurepresent hapa kesho, nadhani itakuwa bomba sana.
Kwa kesho nadhani show itakuwa bomba. Je, kwenye hiyo kufanya sasa hiyo show hiyo bomba, nini mmeandaa kuwapa watakao kuwepo siku ya kesho?
Yeah, man, unajua Warriors from the East ni bendi moja adimu hapa Afrika Mashariki, maana ni bendi kwa kwanza tunayo muda mrefu tumekuwa hapo. Sasa hivi ni mwaka wa 17 tangu bendi kuanzishwa. Tunavyo vionjo tofauti sana kwenye bendi, tofauti na bendi zingine. Tuna Masai ambaye anaimba reggae, tunaye msanii wa dancehall ndani ya bendi anaitwa Ghetto Grade. Kuna mimi hapa ambaye naimba napiga inaitwaje saxophone, mdomo bata. Kwa hiyo kwenye bendi yetu unapata ladha nyingi za live music.
Sawa. Miaka 17 kwenye hii tasnia ya muziki. Hebu kidogo mpe mtazamaji sample ambayo unakwenda kuionyesha hapa siku ya kesho.
Nini mziki ni kama freestyle hivi.
Of course, freestyle ya acapella hivi kidogo.
Hamna shida. Yeah. Whoa, yeah. This is African reggae. Whoa, yeah. From the warriors of His Majesty. Whoa, yeah. This is roots rock reggae.
Basi basi brother, nategemea kesho itakuwa vizuri zaidi.
Yeah, man. Hamna noma. Karibu sana yani Warriors from the East, tutawasha moto kesho.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, Warriors from the East watakuwepo hapa kesho. Kwa hiyo tarajia show kali sana kwa siku ya kesho
Yeah, of course ni KAN Festival na hapa nipo na mmoja wa MC hapa Arusha, naye si mwingine ni Brother Ablet. Brother Ablet, mambo vipi?
Mambo ni safi, tunasema kwa Arusha mambo ni yente yente, haikatai haikatox.
kabisa.
Na vipi, hem tuambie ratiba nzima ya KAN Festival imekaaje?
Okay, kuanzia Jumamosi kwa mimi ambavyo nilikuwa nahusika navyo, nilikuwa nahusika na matangazo kwa mjini huku tulifika Usa mjini kati pale Kilombero kwa ajili ya kuhamasisha watu, maana hichi ni kitu kikubwa, na kwa Arusha tunachoamini hii ni kitu ambacho mtu anaweza akija na watoto wake na familia, kitu ambacho ni kizuri. So tukawa tumechukua jukumu la kuzunguka Arusha mjini na vitu kama hivyo, na leo ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya kuanzia asubuhi mpaka hii jioni. Yeah.
Kwa siku ya leo nimeona kumekuwa na matarumbeta, PA nini. Ilikuwaje siku ya leo huko mlikotoka mtaani?
Yaani leo ilikuwa ni hatari kwa sababu ile balaa lile limeanzia Tengeru mzee. Ilikuwa ni kama tulikuwa tuna kitu fulani kinaitwa parade, yani kama vile maandamano. Kwa hiyo tulikuwa tuna ile PA imezunguka mjini na nini, lakini tulipofika pale kuanzia Tengeru Makumira, tukawa sasa kuna mabodaboda, kuna watu wa matarumbeta na manini na manini. Yani ilikuwa ni vibe moja la hatari. Kama vile kuna kiongozi fulani anapita, kumbe ni KAN Festival.
Na vipi kuhusu muda, kwa sababu wewe ni MC lazima utakuwa na detail hizo. Hem tuambie.
Aha, okay. Ambayo mimi naifahamu hasa kuhusu KAN Festival, kwanza kuhusu swala la muda, kuanzia saa 5 ratiba inakuwa imeanza. Saa 5 asubuhi. Kwa hiyo mtu anaweza akaja kuanzia mida hiyo, kuna speaker ambao watakuwa wanazungumza na watu na vitu kama hivyo. Lakini pia kama umeona kwenye sehemu tofauti tofauti kuna maonyesho mbalimbali ambayo yanaendelea, ila jioni burudani ndio inakuwa inaanza, na hiyo ikianza burudani jioni ni mpaka asubuhi. Kwa hiyo mtu unalipa kiingilio chako afu unachagua muda wa kufika na muda wa kuondoka. Ndio uzuri pia wa KAN Festival ya.
Sasa bro, unamwambia nini mtu ambaye anakutizama wakati huu kuhusiana na KAN Festival?
Ukweli ni kwamba kwanza mimi kabla sijafika hata kwenye hii ya mwaka huu, season ya mwaka huu, hii ndio nimepata bahati ya kuwepo. Lakini hata ya mwaka jana niliona kwanza ni fursa ya kipekee sana kwa sisi wa Tanzania.
Au naweza kusema Watanzania, lakini pia hasa sisi Arusha ambao tumependelewa. Hii ni tamasha ambalo mtu unaweza ukaja, kwa sababu unaposema Kan unazungumzia knowledge, art pamoja na networking. Hayo ni maneno matatu ambayo ni makubwa ya ukiyafikiria au ukiyatafsiri yanazungumza tukio zima hili. Ukifika hapa utakutana na wafanyabiashara, utakutana na watu wa nchi mbalimbali, kwa sababu inakusanya watu mataifa kama matano wanakuwepo hapa Arusha, wanakuwepo hapa Tanzania. Unaweza uka network na watu, lakini pia unakutana na watu wanafanya sanaa tofauti tofauti. Mtu ameunganisha makopo, amechora, anaelezea vitu fulani, yaani kuna kitu anachokielezea kwenye hiyo sanaa yake. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo mtu ukifika unaweza ukajifunza kwa asilimia kubwa sana. Sio kitu cha kukosa kiukweli kabisa.
Vipi kuhusu Ijumaa? Kwa sababu tukio la Ijumaa pia wewe ndo unalisimamia pale chuo cha uhasibu. Vipi kuhusu plan ama kuhusu mipangilio ya siku hiyo ya Ijumaa?
Ya Ijumaa yenyewe inaitwa Canex. Itakuwa inafanyika pale na sasa inahusisha vijana lakini na watu wote ambao watapata nafasi. Hii yenyewe ni bure kabisa. Na wanafunzi wote ambao wapo maeneo kwenye vyuo vyao kutoka kuna usafiri wa bure ambao unawatoa hapo walipo kwenye vyuo vyao kuwaleta pale chuo cha uhasibu Njiro Arusha. Kwa hiyo na itaanza saa 2, saa 2 kamili Canex inaanza mpaka saa 6:30. Baada ya pale tunarudi hapa hapa tena kwenye Kan Festival ambayo kiingilio chetu ni kile kile, lakini kule hiyo ya huko hiyo Canex yenyewe ni bure kabisa. Kwa mtu yoyote anaruhusiwa kufika pale. Burudani zote ambazo zinafanyika huku, live band, sijui nini, kila kitu vyote vitakuwa pale, lakini pia tutakuwa tuna mdaharo. Kuna kitu kimoja ambacho kinazingatiwa au kinasimamiwa kuhusu Kan Festival ambao ni kauli mbiu aliyotuachia baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo inasema maendeleo ni watu na si vitu.
Vipi?
Na maana mtu ukifika utakuta mdaharo ambao unazungumzia na hivi, unazungumzia kuhusu kitu hicho, na tunajifunza, unapata fursa ya kuuliza maswali kutoka kuna watu mbalimbali ambao wanazungumza, wanafanya motivation speaking, lakini pia na vitu vingine vingi vingi, live band. Pia kitu kingine ambacho watu wengi wanakisahau, surprise nyingi zitakuwepo za kutosha.
Sawa.
Wasanii waliowekwa sio hao tu watakao kuwepo, kuanzia hapa mpaka kule Canex. Kuna wasanii wengine ambao watakuwa ni surprise ambao mtu watakao kuwa wamefika ndio watakao enjoy, na wengine utaishia tu kuangalia Instagram. Na
Asante sana brother.
sasa nashukuru pia.
Okay, tunashukuru.
Asanteni sana.
Redasa TV,